Tukio hili lilitokea nilipokuwa na umri wa miaka 17. Ningeenda kwenye ukumbi wa mazoezi mara 3 hadi 4 kwa wiki na kupanda basi kwenda nyumbani. Ilikuwa siku ya Jumapili na nilikosa basi langu. Kwa hivyo ilinibidi ningoje lingine kwa muda mrefu zaidi. Ningewapigia simu wazazi wangu, lakini walikuwa wametoka jioni na teksi ambazo zilitoza bei ghali. Kwa hivyo niliamua kukaa na kusubiria basi lolote kwenye kituo cha basi. Ilikuwa usiku wa baridi na theluji ambayo ilikuwa imeanza kutanda ardhini. Basi langu lilichukua muda mrefu kuliko kawaida. Kwa hivyo nikachukua simu yangu na kusikiliza muziki. Karibu saa 1 ilikuwa imepita sasa, na sikuwa nimemwona mtu hata mmoja, hadi nilipogundua kitu nje ya kona ya jicho langu. Alikuwa mtu wa kutisha aliyevalia tabaka nene za nguo, akitembea taratibu kuelekea kwangu. Nilijua kumtazama kungevutia zaidi na kuleta tatizo, kwa hivyo nilizingatia tu simu yangu. Kisha akauliza, basi linafika saa ngapi? Nikatoa earphone zangu na kusema, nadhani imechelewa kwa sababu ya theluji. Alinitazama kwa muda kisha akaanza kugugumia peke yake. Muda usiokuwa mrefu akaanza kunichokoza. Kwa hivyo nilijifanya kuzingatia za kwangu na kutumia simu yangu. Baada ya dakika kadhaa nikamtazama tena. Alikuwa akisogea karibu sana. Nikatazama pembeni kwa sekunde moja, kisha nikasikia sauti yake huku akiteleza karibu zaidi. Nilimgeukia na kusema, uko sawa? Alitazama kwa macho ya kumeta, akainua mkono wake na kuniegemea. Mara nikashika begi langu na kukimbia huku akianguka chini. Nilikimbia kwa hofu barabarani, nikijaribu sana nisitazame nyuma. Niliendelea na safari hadi nilipofika kituo kingine cha basi. Nikageuka nyuma kuangalia kama yupo. Kwa bahati yangu alikuwa ametoweka. Hivi basi nikaenda kuketi. Nilihisi kufarijika na basi nikaegemeza kichwa changu nyuma ya kioo na kusubiria basi. Pindi tu nilipojihisi, nilishtuka na kugeuka nyuma na kumuona yule jamaa akinitazama kupitia kwenye kioo. Una shida gani wewe? Kisha akanitazama na kuzunguka zunguka kwenye kibanda huku akinikaribia karibia. Na kuonya, baki nyuma. Nilipiga kelele kwa hofu bila kujua cha kufanya. Nilitaka kukimbia, lakini begi langu lilikuwa kwenye makazi mengine na singeweza kukifikia. Ghafla, mwanamume huyo alinirukia kwa fujo. Nikaondoka haraka na kumfanya kuanguka chini kifudifudi. Niliganda kwa mshtuko, kisha nikaona damu ikitoka usoni mwake. Nilijaribu kupata jibu kutoka kwake, lakini wapi, hakuna kilichofanya kazi. Niliwapigia simu polisi na wahudumu wa afya ambao walifika muda mfupi baadaye. Niliwaambia kilichotokea. Mhudumu mmoja wa afya alipata picha kwenye pochi lake lilionyesha yeye na mtoto wake mvulana ambaye alifanana sana na mimi. Tulidhani kwamba alifikiri ni mimi ndiye mwanae. Baadaye niligundua kuwa alikuwa amepoteza mwanae katika vita vya kumlea na katu hakuwahi muona tena. Jamaa huyo alipelekwa kwa matibabu ya dharura, na hiyo tu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza na ya mwisho kuwahi kumuona. Hata hivyo, muda mrefu baadaye nikapata leseni yangu ya udereva na katu sijawahi kuwa kwenye kituo cha basi. Visa kama hivi vikitokea, piga hatua mara moja. Hadithi hii ni yake Tomedi, imesimuliwa na Sesmohtimes na kuhusishwa na LLAMAARTS.